Sana Big Talent TZ, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa na leo nataka nielekeze kitu ambacho ni muhimu sana ambacho kinaweza kukusaidia wewe kureduce au kupunguza vitu ambavyo vipo kwenye simu yako na ikarudi constant au ikakaa sawa, ili mradi kuendelea kuingiza vitu vingine vipya. Huenda labda simu yako imejaa na ukaangalia ukakuta vitu ambavyo vimejaza simu yako ni vichache sana. Kwa ukaona labda simu yako ina uwezo mkubwa lakini vitu vilivyoingia ni vichache. So kuna vitu vingine ambavyo vinajiongeza na nitaelekeza jinsi gani unaweza ukavifuta au ukavipunguza ili kuendelea kupata space kubwa na kuendelea kuingiza vitu vingi tofauti tofauti katika simu yako. So usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike ili kuendelea kupata vitu vingi kutoka hapa Big Talent TZ. Sehemu ya kwanza ambayo unabidi uangalie jinsi ya kupunguza vitu ambavyo vipo kwenye simu yako, utaingia kwenye file manager. Kama file manager kama unavyoweza kuliona, utaingia kwenye file manager, then utakuja kwenye files zako za simu. Utaangalia kitu ambacho kinajaza simu. Huenda labda faili lako la simu la tuchukulie kwa mfano una WhatsApp. Tuende kwenye WhatsApp moja kwa moja. Kwa mfano una WhatsApp. WhatsApp utakapokuwa umeingia ndani ya faili lake utakuta kuna vitu tofauti tofauti. Kuna hii sehemu ambayo imeandikwa database. Database kuna vitu ambavyo vinajiongeza hapa. Kwa sasa hivi nimevifuta. Kwa vinakuwa vinaandika files ambazo ni files za ku receive vitu tofauti tofauti, lakini ni space tu ambayo haina msingi wote, haina umuhimu. Kwa hiyo utakuta zimejiongeza hapa nyingi tofauti tofauti, alafu zina MB nyingi sana, zina MB kubwa. So hizi unabidi uzifute zote, hazina kitu chochote ambacho kitakuingizia kwenye simu yako. So ni kama uchafu tu, kwa utafuta wote. Endapo utafuta na utakuta storage yako ya simu imeongezeka. Unaweza ukaja kwenye backup hapa. Hizi backup zenyewe hazina muhimu sana kwenye WhatsApp baada ya kuwa unaendelea kuchati kule. Kwa unaweza zikajiongeza zikawa nyingi sana, unaweza ukazifuta vile vile. Kama mimi naweza kuzifuta hapa, hizi hazina msingi wowote, unaweza ukazifuta tu. Then utakuja hapa kwenye media, utaangalia mwenyewe kama unataka kufuta baadhi ya vitu vya kwenye media, lakini hii unaweza ukaviacha, haina shida. Utakuja sehemu nyingine ya faili lingine lolote, linaweza kuja kwenye Vidmate. Kwenye Vidmate unaona kuna hizi downloads ambazo nimedownload. Hapa kuna configuration. Hizi configuration na zenyewe hazina msingi wowote, kwa sababu hata ukizi open hazifunguki. Kwa hiyo unaweza ukazifuta tu hizi, zinakuongezea ukubwa kwenye simu yako. Utaangalia kwenye vitu ambavyo havihitajiki tena, labda kwenye torrent home unaweza ukavifuta. So unakuja kwenye sehemu nyingine, labda kwenye KineMaster, file langu la KineMaster kuna export. Hizi export ni zile video zangu, kwa unaweza nikaziacha. Utakuja kwenye sehemu nyingine, unaweza kukuta kwenye hizi converter zimejiongeza, unaweza ukazifuta, hazina msingi wowote. Na ukiacha na hii, kuna kitu kinaitwa Android. Tapa Android. Hii Android ndo Android ya simu yako kama unavyoweza kuiona ni hii hapa. Hii kwenye data, utakapokuwa umekuja kwenye data utakuta kuna vitu vingi. Faili zako zote za kwenye simu zipo hapo kwenye Android. So utakuja utaangalia moja moja, utaangalia kwenye faili hii kuna vitu ambavyo vimejiongeza, then utavifuta. Hivi havina haja ya kukaa kwenye simu yako. Kwa zero hapa hamna kitu. Kwa utaangalia moja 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 moja, then utakapokuwa umekuta kuna uchafu uchafu umejiongeza, utakuta utavifuta, havina msingi wowote. Unaweza kukuta kama hapa database kuna hii voice sijui nini, afu ina KB 500 na ngapi, unakuta zingine zina MB kadhaa. Hii haina voice instrument, kwa unaweza ukaifuta tu, haina haja yoyote yaka kwenye simu yako na ikakuongezea ukubwa wa simu. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo inaweza ikapunguza uwezo wa simu yako ni kwenye setting. Utakuja kwenye setting, then utakuja sehemu ambayo imeandikwa chini kabisa, utakuta sehemu imeandikwa storage. Utaingia kwenye storage. Utakuja kwenye storage utakuta uwezo wa simu yako jinsi ulivyokuwa umepangiliwa. Kuna kitu hapa kimeandikwa cache data. Hii cache data huwa inajiongeza wakati mwingine inafika MB 100, MB 200 na simu inakuwa inajaa pasipo unakuwa na vitu vingi. So unakuja kwenye hii cache data, kama hapa sasa hivi mimi nimefuta sio muda mrefu, lakini imeshajiongeza KB 436. Kwa hiyo utaibonyeza hii cache data, then inakwambia futa cache data. Kwa hiyo utaifuta hii cache data. Utakapokuwa umefuta, unaona uwezo umeongezeka kwenye uwezo wa simu yangu hapa sasa hivi ishakuwa MB 400 na ilikuwa MB 300 na pointi zake. So hivi ndo jinsi unavyoweza kwa hii cache data utakuwa unakuja kuiangalia kila baada ya muda fulani, utakuta cache data kama sasa hivi hapa imeshaondoka baada ya kuifuta, ila baadaye inaweza ikarudi tena na ikaendelea kujaza simu yako. So hizo ndio baadhi ya sehemu ambazo unaweza ukapunguza.
uwezo wa simu yako na ukafanya simu yako ikaendelea kuwa na sehemu kubwa ya kuingiza vitu. Nadhani utakuwa umeenjoy kwa kitu kichache ambacho nimekuelekeza. So tuendelee kwa pamoja Big Talent TZ kuendelea na vitu vingi tofauti tofauti. Usiache kusubscribe, usiache kulike, comment na kushare tena. Enjoy.